Itifaki ya kuweza kumpokea, alafu baada hapo tumsindikize kwenye maeneo yanayotakiwa. Mgeni rasmi ameshaingia, niombe tu watoto, naomba tutulie, naomba tutulie tafadhali, tusitembee, tukae tutulie. Karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi studio, naomba tupate ule wimbo maalumu, wimbo wa kimaendeleo, wimbo wa kizalendo. Na watu wa mabanda naomba sasa tuwe tayari, kwani mheshimiwa mgeni rasmi ameshafika na moja kwa moja atajielekeza kwenye mabanda yetu kuweza.
Huyu ni naibu katibu wa TASU mabaharia wenyewe. Huyu pia ni kamanda kutoka KKM na mwenyekiti pia wa mwakilishi wa mwenyekiti. Nakushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi. Hili pia ni banda la Dar es Salaam Maritime Training Agency Academy, ambao hawa ni taasisi binafsi. Ninaomba pia kwa ridhaa yako usikie shughuli wanazofanya hususan kwa mabaharia.
Karibu. Asante sana, karibu Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa majina mimi naitwa Dono Alois Temba. Ni mmoja katika directors wa kampuni hii ya Dar es Salaam Maritime Training Academy. Sisi tuna historia ya ubaharia pia. Tumeamua kufungua chuo cha ubaharia ili kuongeza fursa kwa vijana wetu ambao tunao katika Tanzania. Chuo chetu tunataraji kitaanza hivi karibuni kwa sababu tumeshakusanya teaching aids ambazo ni teaching materials, tayari tumeshakusanya karibu zote zimeenea.
Nataka si private. Itakuwa wapi chuo chenu?
Tutategemea kuwa Mwenge, lakini hatujamalizia mazungumzo bado na landlord kwa sababu ya space.
Mnategemea mwanze na wanafunzi wangapi?
Wanafunzi hatujaanza kurecruit wanafunzi kwa sasa kwa sababu
No, mnategemea mwanze na wanafunzi wangapi?
batch moja at least, kwa sababu tutaanza kufundisha mandatory courses ambayo inaweza kufundisha watu mpaka 20 kwa mpigo mmoja.
Okay. Kwa mwaka.
No, kwa kipindi kimoja.
Okay. Na mnaanza na ngazi gani?
Ndio. Tunaanza na hizi ngazi ya chini kabisa.
Itakuwa inachukua muda gani?
Inachukua kozi inachukua kuanzia wiki moja, wiki mbili, lakini approximately mwezi, mwezi na nusu kozi zote wameshamaliza kwa mtu akilipia kufanya kozi zote.
Itakuwa ni bei gani?
Bei zitakuwa elekezi, zitatoka, hatujapanga rasmi bei, lakini bei hazifanani na wenzetu sana kwa sababu tuwe na uniformity pia. Mwanafunzi awe na choice ya kusoma huku au huku.
Na mmeshakuwa certified
Tumeshakuwa certified na NACTVET, na sasa tukishakamilisha jengo na kila kitu, TASAC wanatupa approval sasa ya kuanza kazi.
na nani? Ah, okay.
Yes, pia tuna maritime, tunayo Queen Agency ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi, iko chini ya DMTA. Sisi tumeshapeleka wafanyakazi kwenye meli, tuna meli mpya inajengwa iko Uganda inaitwa MV Mpungu. Wale tumekubaliana nao, tumefanya nao mikataba ya kisheria, tunawapelekea crew. Kwa hiyo baadhi ya Watanzania tayari wameshapata kazi, na kuna kampuni ya K-Line iko Japani pia tumeshafanya mazungumzo nao, tumepeleka baadhi ya mabaharia, na lengo letu ni kupeleka vijana wengi sana kazini.
Wamiliki wa Eagle Institute ni Watanzania?
Watanzania 100%.
Oh, sawa sawa.
Watanzania 100%. Na pia tumefungua online TV, hii itakuwa inazungumza maalum habari za mabaharia peke yake.
Inaanza lini?
Hiyo tayari iko hewani, unaipata.
Nikiklik hiyo naipata. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo itakuwa inazungumzia ubaharia na mabaharia peke yake, ili watu wapate kujua pia ubaharia. Na pia tunalenga kwenye agency yetu, tunataka vijana au watu wanaokwenda kufanya kazi huko tuweke taratibu ya kuwa na akaunti kwenye benki zetu za ndani, kwa sababu mabaharia wengi tumekuwa tumeenda kufanya kazi nje, lakini unaweka pesa nje, wakati mwingine wanakuja na cash which is not safe, alafu pia mapato ya serikali hayapatikani vizuri. Sasa wakiingiza pesa kupitia benki za NMB, CRDB au benki nyingine,
Tena wawe na waweke hela kwa dola.
yes, wanaweka kwa dola. Lengo letu walipe kwa dola ili sisi tupate foreign currency, serikali ibenefit kitu.
Sawa. Hongera sana.
Karibu, karibu, karibu sana, tunashukuru.
Hongereni sana, tunashukuru sana.
Nashukuru. Asante. Asante.
Karibuni.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Asante.
Sasa hapa tuko chuo cha DMI.
Karibuni sana. Asante.
Pia ni chuo chako kama unavyofahamu, tunaomba tuwape fursa ya kuzungumza kuhusu mabaharia.
Asante.
Sahihi.
Asante kiongozi. Tupo tunawakilisha. Haya.